Katika kila mwaka duniani kote, kila inapofika tarehe 29 Septemba ni maadhimisho ya siku ya moyo duniani. Nipo katika taasisi ya Jakaya Kikwete katika hospitali kuu ya taifa hapa Muhimbili. Mimi naitwa Amos Mwakitalu, kitengo cha elimu ya afya kwa umma, timu ya idara ya kinga, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Namleta kwako Dr. Samuel Rweyemamu kutoka taasisi ya Jakaya Kikwete iliyopo hospitali ya taifa hapa Muhimbili, akitueleza moyo ni nini, lakini pia magonjwa haya ya moyo hutokeaje.
Magonjwa ya moyo ambayo tunakuwa nayo tunagawa katika kulingana na moyo jinsi ambavyo Mungu ameutengeneza. Kuna magonjwa ya moyo yanaathiri kimfuko cha nje ambao tunaita pericardial disease. Hayo yanaweza yakatokana na magonjwa mengine yanayoambukizwa kama TB ambayo tunaita TB pericarditis, na ambayo inaweza kusababisha maji kujaa kwenye kile kimfuko. Awali nimesema kwamba kuna cc 50 mpaka 100. Kwa hiyo ikijaa inategemea pia imejaa kiasi gani, imejaa polepole, imejaa kwa spidi. Kwa hiyo na yeye maji yakiongezeka mle yanasababisha mtu kupata shida ya ugonjwa wa moyo, akapumua kwa shida. Lakini pia nimesema kwamba kuna magonjwa yanayoathiri kwenye nyama za moyo kama nyama kama kawaida and muscles, ambayo hiyo nyama zinaweza kaongezeka size, hypertrophy, kama mtu ambaye anaweza kuwa anafanya mazoezi kama push up, unakuta ameota vigimbi. Kwa hiyo na moyo vile vile unaweza nyama zikaongezeka pale. Na kwa mfano ukiwa na pressure kubwa sana, high blood pressure au shinikizo la damu, kwa hiyo unajikuta nyama zinaongezeka kwa sababu moyo unajitahidi kusukuma damu kwa wingi, lakini huku pressure iko juu, kwa hiyo unajitahidi kufanya kama mazoezi, kwa hiyo nyama zinaongezeka ambayo inasababisha kitu kinaitwa left ventricular hypertrophy. Lakini kuna magonjwa mengine ambayo ni very rare, kwa mfano yanaitwa amyloidosis, sarcoidosis, ambayo sasa yanaenda moja kwa moja kwenye nyama za moyo, ikiongezeka pale inaongezeka. Lakini mengine ya kuzaliwa nayo kama genetic hypertrophic cardiomyopathy. Kwenye familia fulani wenyewe wana vinasaba ambao wanalisishana, nyama za moyo zinakuwa zimejaa sana, zinaongezeka. Lakini pia hizo nyama za moyo zinaweza kawa ndogo, thinning, ya moyo ukitanuka sana, nyama baada ya kuwa na size ya kawaida ile wall inakuwa ndogo sana, kwa hiyo moyo unakuwa umetanuka sana, dilated cardiomyopathy. Kwa hiyo kwenye ukuta wa nje, kwenye nyama za moyo. Lakini sasa ukiingia kwa ndani, kuna sehemu kuna valve, zile valve zinaweza kuathirika na magonjwa mengi kwa Tanzania yanayoathiri valve unaitwa rheumatic heart disease. Rheumatic heart disease ni infectious disease, magonjwa ya kuambukizwa hasa kwenye familia, kwenye sehemu za maskini sana. Ukienda Australia, Borrelian community, unakuta wanapata ugonjwa unaitwa acute rheumatic fever. Na hiyo unaipata ukipata tonsils, ukiwa hasa watoto wadogo miaka 5 na chini ya miaka 15 ndio mara nyingi wanapata hiyo tonsils, kwa wanapata acute rheumatic fever ambao unakuja kusababisha carditis. Kwa valve zinaanza zinavimba, mwisho zinapata scarring au zinapata fibrosis, zinashindwa kufunga kabisa. Kwa mwisho wake hizo ndo valve tunaofanyia operation kama hapa kwetu Jakaya, kwa kuongeza valve nyingine, kwa sababu chanzo chake kimetokana na magonjwa ya kuambukizwa kama hujatibu vizuri tonsils. Lakini pia unaweza ukapata pia viral infection ambao tunaita viral myocarditis, na hasa na yenyewe unapatikana kwa watoto sana zaidi. Ukienda kwa watoto wanapata viral myocarditis, na yenyewe inasababisha moyo pia kutanuka, kuwa dilated cardiomyopathy secondary to viral infection or viral myocarditis. Kwa hiyo na wenyewe wanapata shida kama hizo. Kwa hiyo unaweza kuangalia magonjwa ya moyo ni non communicable, lakini pia communicable disease ambayo ni magonjwa ya kuambukiza.
Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia Kitengo cha Elimu ya